Mahakama ya Rufani Tanzania imewasilisha hati ya wito kwa mashehe wa UAMSHO kutoka Zanzibar. Hatua hiyo inakuja siku chache baada ya Jamhuri kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu wa kuyafuta mashitaka 14 kati ya 25 na kufanya kesi dhidi ya mashehe ibaki na mashitaka 11. Mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 siku ya Ijumaa, Mahakama ya Rufani iliwasilisha hati hiyo ya wito kwa mawakili wanaowatetea masheikh wa UAMSHO. Kwa mujibu wa hati hiyo ya wito, Mahakama ya Rufani imepanga kuisikiliza rufaa hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi mbele ya majaji wa rufaa watatu. Wakizungumzia hatua hiyo ya mahakama kutoa hati ya wito, Shura ya Maimamu Tanzania ambayo imekuwa ikishughulika na kesi ya mashehe wa UAMSHO kwa kipindi kirefu sasa, imesema kuwa hatua hii ya haraka ya mahakama inaashiria kuwepo kwa dhamira ya mapinduzi katika utendaji wa mahakama nchini Tanzania na ina imani kuwa mwendo huu utakuwa endelevu. Aidha, Shura ya Maimamu Tanzania kupitia msemaji wake Bwana Ibrahimu Mkondo imewaomba wananchi kuwa karibu na kesi za ugaidi zilizofunguliwa na serikali dhidi ya Waislamu takribani nchi nzima. Siku chache zilizopita, katibu wa Shura ya Maimamu Tanzania Sheikh Ponda Issa Ponda alikiambia kituo cha Mwanahalisi TV kuwa kuna idadi kubwa ya Waislamu wanaokabiliwa na kesi za ugaidi hapa nchini.
Viongozi walioko magerezani tuhuma zao ni ugaidi. Na nadhani katika mambo ambayo yamekuwa yakishangaza zaidi katika taifa letu ni hii tuhuma ya ugaidi. Unajua, mtuhumiwa yote anapowekwa mahakamani lazima kwenye hati yake mashtaka ielezwe dini yake pia. Sasa watuhumiwa wote wa ugaidi ukisoma kwenye hati zao mashtaka wote ni Waislamu. Jambo ambalo linashangaza sana katika nchi hii kwamba inakuwaje yani tuwe na sheria au inakuwaje tuwe na mfumo ambao unatuwezesha yani kupata wahalifu wa dini moja, as if kama vile yani uhalifu unahusishwa na dini, maana kama vile Uislamu ni ndio uhalifu kwa mujibu hapa kwa Tanzania. Na jambo hili sisi tunaliangalia katika namna ambayo ni ya kushangaza sana, kwa sababu hili limeanza mwaka 2002, yani baada ya kuletwa sheria ya ugaidi. Na kwa bahati nzuri zaidi au bahati mbaya zaidi, serikali ilikumbushwa wakati walipochukua mswada huu, kwa sababu hii sheria imetoka nje, mswada wake umetoka nje Marekani huko wapi. Walipoleta sheria, wabunge walizungumza bungeni, wakaeleza wazi kwamba sheria hii hapa Tanzania haihitajiki. Na moja kati sababu walizotoa ni kwamba sheria iko wazi kabisa kwamba inalenga watu wa dini moja. Wabunge wote walisema bila kujali dini zao, wabunge wa Waislamu, wabunge wa Kristo, wote ukirejea kwenye Hansard za bunge zilizopitisha sheria ya ugaidi, utaona comments za wabunge wote walilalamikia sheria kwamba sheria hii itavuruga ule ustawi wa nchi kwa sababu inawagawa Tanzania. Na tusiingie kwenye jambo ambalo kwa sababu tulimefanywa na mataifa nje basi na sisi tukaingia kwenye hilo swala. Kwa hivyo utashangaa sana kwamba watu wote waliomo magerezani kwa tuhuma za ugaidi wote ni Waislamu. Yaani hakuna ambaye sio Muislamu. Na miongoni mwa nikirudi katika swala lako lile la nyuma kwamba viongozi wa dini mmekuwa mnashughulikiaje swala hili, ni pamoja na kuitaka serikali itoe maelezo. Yaani itupe ufafanuzi kwa nini tuhuma za ugaidi zinahusishwa na Uislamu peke yake. Sababu ni zipi? Maanake lazima kama kuna jambo ambalo sio la kawaida lazima liwe na maelezo. Yaani serikali lazima itoe maelezo. Why? Kwa nini tuhuma za ugaidi imekuwa ni tuhuma za Waislamu wanaokamatwa kwa ajili ya ugaidi tu na sio watu wa dini nyingine? Hatusemi kwamba ni muhimu na watu wa dini nyingine wakamatwe, sisi tunazungumzia ile tukio lenyewe jinsi ilivyo. Kwa nini tuhuma za ugaidi zimekuwa ni tuhuma za Waislamu? Ni jambo ambalo ni zito. Huwezi ukakamata watu wa dini moja alafu ukawapa shtaka la ugaidi, shtaka ambalo linachafua image ya dini, linachafua ile taswira ya viongozi wa dini, linachafua dini yenyewe. Maana yake Islam ni wananchi wengi, tuko asilimia kubwa sana ya Watanzania.